Letu linasema this is that, hili ni lile. This is that, hili ni lile. Tunaangalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 16. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 16. Biblia inasema, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Lakini jambo hili ni lile, hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Mambo haya ni yapi yaliyonenwa katika kinywa cha nabii Yoeli? Ukiangalia Yoeli sura 2 mstari wa 28. Yoeli sura 2 mstari wa 28, Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, watoto wenu wa kike na kiume watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Vijana wenu wataona maono. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Wapendwa, tupo kwenye kipindi cha udhihirisho na utimilifu wa maneno ya kinabii yaliyotabiriwa na manabii wa kale. Tupo kwenye majira, kwenye season ya utimilifu wa maneno ya kinabii yaliyotabiriwa na manabii wa kale. Na unabii wa Joeli usingeweza kutimia mpaka Roho Mtakatifu aliposhuka. Unabii wa Joeli ambao aliutabiri ya kwamba katika siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, vijana wenu wa kike na kiume watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Huu nabii usingeweza kutimia mpaka Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao. Aliposhuka juu yao, ndio maana Petro akajitokeza mbele ya makutano akawaambia, hili ni lile lililonenwa na nabii Joeli. Baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yao, sasa anatoka mbele ya makutano anawaambia, hichi mnachokiona ni kile kilichotabiriwa na nabii Joeli. Hili ni lile. Somo langu nasema hili ni lile. Kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu anafanya unaisha kusema kwamba hiki ni kile. Mfano mimi, wakati mtumishi wa Mungu Isaac Makope nilipomwalika kutoka Kenya akaja Tanzania, alipokuja hapa mimi nilienda kumpokea. Nilienda kumpokea mjini. Ametokea kwao Narok, amekuja mpaka hapa, na alikuwa na gari lake zuri tu. Lakini mimi nilikuwa kapuru tu, nilikuwa na bodaboda toyo ndefu hizi. Nikaenda kumpokea mjini. Alishangaa, maana ni kwamba na mimi nitampokea na gari. Nikaenda kumpokea na toyo, ndio uwezo wangu mimi wakati huo. Nikaenda nikampokea. Niko mbele na toyo. Kama mtumishi wewe nifuate nyuma tu, tutafika. Mbele niko na toyo, nyuma na gari lake. Tukaja mpaka hapa. Siku ya kwanza nikamkaribu akalala nyumbani kwangu. Akapiga injili hapa. Lakini kuna siku kabla hajaondoka akasema, mtumishi wenu hawezi kuendesha toyo, tunataka tumwombee. Hakusema na tunataka tumchangie, tunataka tumwombee. Kwa hiyo mkaliombea, kanisa likaniombea na yeye akaniombea, akafuta toyo, akasema kwanza leo uwe na gari. Kwa hivyo nilipokuwa naliona lile gari langu la bluu, nilikuwa nasema hili ni lile ambalo mliliombea nikalipata.
Duniani. Lakini sisi wanadamu tulimuua Yesu. Tulipomuua akaona okay, isiwe shida, akamtuma Roho wake Mtakatifu. Alipotuma Roho wake Mtakatifu, maana alijua kabisa huyu hatuna uwezo wa kumuua, hatuna uwezo wa kumuua. Bwana apewe sifa. Ukiangalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wanapokea ahadi ya Roho Mtakatifu. Matendo sura ya pili, toka mbinguni ukatokea upepo wenye nguvu, kisha zikatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, kila mmoja wao akaanza kunena kwa lugha mpya. Sura ya kwanza wanapokea ahadi, sura ya pili wanapokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, kila mmoja akaanza kunena kwa lugha katika lugha nyingine. Sura ya tatu, baada ya kupokea Roho Mtakatifu, Petro na Yohana wakawa wanaelekea kanisani. Walipokuwa wanaelekea kanisani, wanakutana na kiwete alikuwa amewekwa katika mlango mzuri, amewekwa pale kwa miaka mingi. Maaskofu wameshindwa kumpa majibu, mashemasi wameshindwa kumpa majibu, lakini kwa kuwa walikuwa na ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu, wakamkazia macho, wakamwambia, sisi hatuna pesa, hatuna dhahabu, tulichonacho ni hichi, kwa jina la Yesu simama, tembea. Hili baada ya kupokea ujazo nguvu za Roho Mtakatifu. Katika sura ya 4, Matendo sura ya 4, Biblia inasema ya kwamba baada ya ujazo nguvu za Roho Mtakatifu wamemfufua huyu kiwete, wakakamatwa. Walipokamatwa wakatupwa gerezani, wakatupwa gerezani Petro pamoja na Yohana. Sura ya 5, kanisa likaanza kuongezeka. Matendo sura ya 5, kanisa likaanza kufanikiwa. Mahali Roho Mtakatifu alipo, kanisa linafanikiwa, kila mmoja akafanikiwa. Lakini akainuka mtu mmoja anaitwa Anania pamoja na Safira. Anania na Safira waliuza kipande cha ardhi, wakaja wakadanganya kanisani, wakasema na sisi tumeuza kwa shilingi milioni 2, kumbe waliuza kipande cha ardhi kwa milioni 10. Biblia inasema kwamba Anania alipodanganya akafa madhabahuni, wakaenda wakazika. Akaja mke wake naye pia kashawisha uongo, la akadanganya, akaanguka, akafa. Matendo sura ya 6, kanisa likazidi kuongezeka. Mahali Roho Mtakatifu alipo utaona maongezeko, maongezeko utaanza kuyaona. Lakini Biblia inasema kwamba wakateua viongozi wapya, maana kanisa lilikuwa limezidi. Wakateua viongozi wapya akiwemo Stefano. Katika sura ya 7, sura ya 7 wakamkamata Stefano, wakampiga mawe, wakamsingizia ya kwamba amemtukana Musa pamoja na kuvunja Torati, wakampiga kwa mawe hadi akafa. Sura ya 8, sura ya 8, sura ya 8. Baada ya kumua Stefano, akainuka Filipo akiwa upako mwingine mpya. Maana katika sura ya 7 alikuwa analitesa kanisa, alikuwa ni Sauli, ndiye alikuwa chanzo cha kuuawa kwa Stefano, na kanisa lilikuwa katika dhiki kubwa. Akainuka Filipo. Filipo akaja na upako mpya wa kuonekana na kupotea, kama jinsi unavyoniona hapa, nikimaliza kuhubiri napotea kama kimbunga, hamnioni. Ulikuwa na upako wa Stefano. My God. Katika sura ya 9, sura ya 9, Sauli akutana na Yesu uso kwa uso, amua kuokoka. Sura ya 10, Kornelio mcha Bwana. Kornelio mcha Bwana, hapo ndipo unapojua ya kwamba unaweza ukamwamini Yesu na bado ukafanikiwa, ukafanikiwa kiuchumi. Unaweza ukawa mlokole na bado wewe ni tajiri. Bwana apewe sifa. Matendo Sura 11, watu wakaanza kumshutumu Petro, wakamwambia Petro, we Petro, tunakuona unaingia kwenye makanisa, unaingia kwenye nyumba za watu, watu wapagani, unakaa nao, unakula nao. Wakaanza kumshutumu Petro. Sura 12, Yakobo auawa na Herode, akakamatwa na Herode, akachinjwa kama kuku, akamtupa gerezani, akamua. Alipona watu wamefurahi, akasema okay, Wayahudi wamefurahi jinsi nilivyomuua Yakobo, ngoja nimkamate na Petro nikamtupe gerezani ili nimuue jinsi ambavyo nilivyomuua Yakobo. Lakini Petro akiwa gerezani akakataa, akasema siwezi kufa kifo sawa na kifo cha ndugu yangu. Kama Yakobo aliuawa kwa kisu, mimi sitauawa kwa kisu. Na wewe pia ndivyo unavyotaka kusimama useme, kama kaka yangu aliteseka, mimi sitateseka. Kama ndugu zangu wakuolewa, mimi nitaolewa. Kama ndugu zangu kusoma, mimi nitasoma. Uwe kama Petro. Petro anasema mimi sitauawa. Usiku huo malaika akaja kumchomoa, akatoka. Herode hakujua hata mahali Petro alipopitia, lakini kuokoka kwake Petro, askari aliokoka, kanisa la Filipi likaanzishwa kupitia Petro. Sura 13, wanafunzi walipokuwa wakisali, Roho Mtakatifu akashuka juu yao akawaambia, nitengeni Barnaba pamoja na Sauli, kwa sababu Sauli tena alikuwa kashaokoka. Kwa alipokuwa kwenye maombi, Roho Mtakatifu akasema nitengeni Barnaba pamoja na Sauli. Sura 15, Paulo aanza kufundisha watu kwa habari ya tohara. Sura 16, Paulo na Sila watupwa gerezani. Walipotupwa gerezani usiku ule, milango ya gereza ikafunguka, wakaweza kutoka. Sura 17, Paulo na Sila waelekea Beroya. Sura 19, Paulo afika nyumbani kwa Tito Yusto na Wakorintho wengi wakaokolewa. Sura 20, Paulo akiwa Troa alihusika manane, akiwa Troa akapiga injili mpaka usiku wa manane, mkesha. Haleluya, Bwana po sifa. Alipokuwa na ubiri alikuwa gorofani, palikuwepo na kijana mmoja anaitwa Eutiko. Eutiko alikuwa amekaa dirishani, sawa na wale mnaopenda kusinzia kanisani, amekaa karibu na dirisha. Alipokuwa amekaa karibu na dirisha, Paulo anaendelea kupiga injili. Alipokuwa anapiga injili, Eutiko akaanguka kutoka ghorofa ya tatu kwa usingizi mpaka ardhini, akafa. Paulo akashuka usiku wa manane, akaenda akamfufua tena Eutiko, akawa hai. Bwana po sifa. Usisinzie kanisani kama Eutiko. Sura 21, Paulo asafiri kwenda Yerusalemu. Aliposafiri kwenda Yerusalemu, sura 22, anza kuwashuhudia watu namna alivyompokea Yesu, jinsi Yesu alivyokutana naye. Sura 23, wakamkamata Paulo tena wakamtupa gerezani. Lakini kabla kumtupa gerezani, wakainuka watu 40, mchungaji, wakasema hatuli wala hatunywi mpaka Paulo tumemuua. Hawa jamaa waliapa kwamba sisi hatuli wala hatunywi mpaka fulani yuko gerezani. La kweli walifanikiwa, wakamtupa gerezani. Sura 24, sura 24, wakampeleka Paulo mbele ya gavana Feliki. Katika sura 25 Paulo akata rufaa. 26 apelekwa mbele mfalme Agripa. Sura 26 Wakamfunga, wakamtia ndani ya meli kwamba wanamsafirisha kwenda Rumi. Katikati ya bahari, bahari ikachafuka, watu wakataka kufa. Wale maskari wakasema kwamba tunaona hapa hawafungwa watatukimbia, cha kufanya hapa, ngoja tuwaue alafu tutupe ndani ya maji. Kwa sababu ya Paulo wakasema tusiwaue. Mstari sura 28, wakaona kisiwa cha Malta, wakakimbilia pale, wakapiga makasia, wakafika kwenye kisiwa cha Malta. Walipofika kwenye kisiwa cha Malta, Biblia inasema ya kwamba wale watu wakawafadhili, hawa ni wafungwa, wakawafadhili usiku huo, wakawafadhili wafungwa wote pamoja na wale maskari walikuwa wanaelekea Rumi, wote wakawafadhili. Kisha wakawasha moto. Walipowasha moto ili waweze kuota moto, Biblia inasema kwamba Paulo akaenda kukusanya kuni. Alipoenda kukusanya kuni, Biblia inasema kwamba pale akakutana na nyoka. Yule nyoka akamgonga kwenye mkono, kisha akajibiringisha kwenye mkono wake. Alipojibiringisha kwenye mkono, watu wakadhani ya kwamba Paulo atavimba au atakufa papo kwa papo, ndivyo Biblia inavyosema. Lakini cha ajabu, Paulo hakuvimba, Paulo hakufa, Paulo hakulegea, maana alikuwa na ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba Paulo akamtukusia yule nyoka, akamtupa ndani ya moto. Wapendwa, nisikilize, dawa ya nyoka ni moto peke yake. Dawa ya majini ni moto peke yake. Dawa ya wachawi ni moto peke yake. Dawa ya mizimu ni fire. Sema fire. Sema tena fire. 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 Mapepo. Fire. Majini. Wachawi. Waganga. Roho ya mauti. Magonjwa. Nyoka. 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 Lucifer. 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 Wachawi. Waganga. Watesi wako. Fire. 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 Mara mwisho fire. Lekeseketekaya. Ralaboseketelekeretea. Lekepakatalaretea. Lesokata. Karakatakaratea. Lepakarakate. Lesokotaya. Ratarakarakaratea. Regetekarataya. Rasakatakata. Lepeketeketea. Rasokata. Karakatakaratea. Lesokataya. Roho Bwana yuko mahali hapa. Roho Bwana yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Na kwenye ibada hii, kama unaweza kunena kwa lugha, ni ibada ya ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila iliyoko ibadani, nataka unene kwa lugha, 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 nataka unene kwa lugha. Rakatakaratea, lesakataya, raposakata, reketekarataya, lepepepepepepe. In Jesus' name. He. He. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, wakasubiri tuona Paulo anavimba lisali moja, masaa mawili, masaa matatu, havimbi, hafi, halegei. Wakasema, ah, huyu ni Mungu, huyu ni uso mtu, huyu ni Mungu. Anasubiri utaachika, atasubiri sana. Anadhani utakufa, atasubiri sana. Anasubiri utafilisika, atasubiri sana.
Mafuta akaenda kwa mzee Yese. Alipoenda kwa mzee Yese, alienda kumanoint mtoto pale kwenye ile familia, akiwa na chupa, akashika ile chupa, akajaribu kumimina juu ya mzaliwa kwanza, mzee Yese Eliabu. Anajaribu kumimina, ngome ikakataa. Ameweka pembeni Eliabu, Abinadabu njoo, mtoto wa pili, jaribu kumimina ngoma ikagoma. Abinadamu kaa pembeni, njoo mtoto wa tatu, Shaba, jaribu kumimina ngoma ikakataa, chupa ikagoma. Akaja wanne ikagoma, watano ikagoma, wa sita ikagoma, wa saba ikagoma, akaja wa nane, cha mwisho kitega mimba, ngoma ikakubali, ngoma ikakubali. Wewe ndiye tumaini la familia yako, wewe ndiye nguzo ya familia yako. Tatizo na watu wanaojidharau. Wewe ndiye nguzo ya familia yako, wewe ndiye taa ya familia yako. Ndio maana vita vyako ni tofauti na kaka zako, vita vyako ni tofauti na ndugu zako wengine. Lakini Isaya 54:15 anasema ya kwamba watakusanyika juu yako, wataanguka mbele yako. Watakusanyika juu yako, wataanguka mbele yako. Ayayayayayay. Watakusanyika juu yako, wataanguka juu yako. Wao ni taa ya familia. Wewe ni nguzo ya familia yako, wewe ni nguzo ya familia yako, wataanguka mbele yako. Sema kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu, waliokusanyika juu yangu natangaza anguka, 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 anguka. Rakatakaya, leseketea, rakatakarata, lepepepepea, rataratarata, leseketekarata, raseketea, rarasekata, rasekatakaya, rapapapapa, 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 rapapapapa. Fire, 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 piga, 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 fire, fire, piga, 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 fire, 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 piga, piga, piga. Wanaosimama juu yako, wanaliwa kinyume chako, wanakupinga, wao ni wachawi, wao ni waganga, hiyo ni majini, hiyo ni mizimu yako. Piga, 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 rakatakarakate, lasakatakaya, rasokota, lekeregetekarata, laseketekara, rapakatakarate, leseketekarata, makarakata, leseketia, risotaka, leratakarata, rokatakarata. Fire, fire, acha kuchoka, piga fire, acha kuchoka, piga fire, acha kuchoka, piga fire, acha kuchoka, piga fire, wachawi, piga fire, mashine, Kamata huyo, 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 huyo unayemwota huyo, huyo unayemwota huyo, hilo jini unaliota hilo, huyo mwanadamu unayemwota, unamwona kwenye ndoto, unamwona kwenye ndoto, unamwona kwenye ndoto, huyo mwanamke huyo, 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 piga, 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 rakatakaraka, lekeregeteka, rasakatakaya, lakakaraka, lesekatia, raposhekia, rakatakarate. In Jesus' name. Weka mikono. Usiku kuamkia leo, shetani alikuwa na hasira sana na mimi kutokana na kile nilichokiona katika ulimwengu wa roho. Niliona kuna mtu alianguka tukamua kabisa. Kuna roho itakuachia, kuna watu wataanguka, kuna watesi wataanguka. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Mtu yeyote, wachawi, vikundi vya kichawi vilivyoinuka kinyume na mimi, fire! Fire! Moto! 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 Fire! Fire! Piga, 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 piga! Piga, piga! Piga, piga! Piga lipua! Piga lipua! Piga lipua! Piga lipua! Piga lipua! Toka! Toka! Ufe leo! Ufe leo! Ufe leo! Ufe leo! Ufe leo! Ufe leo! Piga hiyo roho! Piga hiyo roho! Piga hiyo roho! Piga hiyo roho! Hiyo ndio kuandama hiyo. Hiyo ndio kuandama hiyo. Wale watu wanaomba, wale watu wanaomba. Wale watu wanaomba, acha kushangaa. Acha kushangaa. Acha kushangaa. Piga fire. Acha kushangaa. Piga, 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 piga. Piga kila roho. Kamata majini. Kamata wachawi. Kamata waganga. Kamata hiyo roho. Lipua. Wale watu wanaomba kila jua. Wale watu wanaomba fire. Piga fire. Piga anguka. Tikisa falme zao. Angusha falme zao. Angusha falme zao. Angusha kila roho. Piga, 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 piga. Ua kila roho. Kamata ua. Kamata ua. Kamata ua. Kamata ua. Rate na moto Yesu. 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 Power. Jesus name. Hebu kae. Nataka unene kwa lugha. Maombi ya leo ni ujazo nguvu za Roho Mtakatifu. Kanisa lilipuke katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Hakikisha kwenye ibada hii usiongee maneno mengi sana, lakini jiingize katika kunena katika lugha. Speak in tongue. Biblia inasema kwenye Matendo sura ya kwanza mstari wa 13, 15. Matendo sura ya kwanza mstari wa 15. Maandiko yanasema ya kwamba wanafunzi 120 walikuwa orofani. Orofani ni mahali palipoinuliwa, ni kwa ajili ya watu walioinuliwa wenye viwango vingine vipya. Lakini maandiko yanasema ya kwamba hao ni idadi ya watu waliokaa wakisubiri ujazo nguvu za Roho Mtakatifu. Hili idadi ya watu waliokaa wanasubiri Roho Bwana ashuke juu yao, lakini baada ya ujazo nguvu za Roho Mtakatifu ile idadi iliongezeka. Walikuwa 120, ghafla wakawa Seko kila mahali utaongezeka. Makapakayakatea. Naongea na watu Jumapili ya leo, nasema utaongezeka kwa jina la Yesu. Utaongezeka kwa jina la Yesu. Utaongezeka kwa jina la Yesu. Kanisa litaongezeka kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema kwenye Luka sura ya kwanza mstari wa 41, maandiko yangu yanasema ya kwamba Mariamu akiwa mjamzito akaenda kumsalimia rafiki yake Elizabeth. Alipofika nyumbani kwa Elizabeth, maandiko yanasema ya kwamba akafika mlangoni akamkuta mzee John. Alipoingia tu akasema salamu. Aliposema salamu, Elizabeth alikuwa na mtoto. Yule mtoto ndani ya tumbo akapokea nguvu za Roho Mtakatifu, kakaanza kucheza. Hii ilikuwa ni salamu tu, lakini ndani ya tumbo mtoto anacheza. Mtoto akavikwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninataka nikwambie, Roho Bwana anapokuja juu yako, mambo lazima yapige hatua. Yapenda sipenda, yatapiga hatua. My God, yatapiga hatua. Kama na mtoto ambaye hachezi tumboni, wewe ni mjamzito, ataanza kucheza, mambo yataanza kutembea, mambo yataanza kutembea. Sema Roho Mtakatifu, karibu juu yangu. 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 Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Rudia tena, Roho Mtakatifu, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, mara nane, mara tisa, mara 10, mara 11, mara 12. Lepekeregateka, laseketekeregeti, parasakatalare, lena koluga, lena koluga, lena koluga, lena koluga, lena koluga, lena koluga. Karibisha Roho Mtakatifu, karibisha Roho Mtakatifu. Lena koluga, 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 lena koluga. Rapakatekaratea, leseketekeretea, lapapakayakatea, lesakatakarate, lekaragoto sakata, lapayane seketea, kayasakataravo, repo paparata, lepete kate, lampao kuna lugha, lau utanena kwa lugha mpya, wewe ulikushajazwa, lau utapokea mlipuko mpya Roho Mtakatifu. Wewe hujawahi kunena kwa lugha, ibada hii utanena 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 kwa lugha. In Jesus' name. Kaa kidogo. Rababapayade. Lika pakatosalaratea. Sapalikrate. Leposata. Wangapi ambao tuna simu? Wangapi ambao tuna simu? Jamani, wangapi tuna simu? Una simu. Amen. Wangapi ambao ulienda dukani ukanunua simu mpya na ilikuwa ndani ya box? Wangapi? Wow. Amen. Nataka nikwambie kwamba unaamini kwamba wewe ndio mtumiaji wa kwanza katika simu yako, Martin? Martin anasema ndio. Lakini mimi nasema sio yeye wa kwanza. Sio yeye wa kwanza. Hii si Martin, labda ni Tecno.
Phoenix, au mtandao mwingine, kampuni nyingine, lakini ilitoka China. Pale China katika ile kampuni walitengeneza ile simu. Baada ya kutengeneza wakaihakiki ya kwamba WhatsApp inafanya kazi, Instagram inafanya kazi, Facebook inafanya kazi, ukipiga mtu anapokea message, ukituma zinakwenda. Wakaona hii simu inafaa. Walipoona inafaa, wakafuta kila kitu, program zote wakafuta. Walipofuta wakatoa vifaa vyote, wakarudisha upya, wakabandika kwenye box, wakafunga vizuri, wakatuma mzigo kuja Tanzania. Ulipoenda katika duka la Mangi mjini, ukatoa 200,000 yako au 150,000, unatoka mjini unasema mimi ndio mtumiaji wa kwanza wa hii simu. Lakini ile simu ishatumika siku nyingi. Yule mtu pale kiwandani walitengeneza wakaihakiki, wakaona inafaa. Hata pikipiki pia, nenda hapo mjini utaona vijana wameajiriwa kwenye maduka pale pale, wanafanya kwa sembo, kuweka vyuma miguu, wanapachika nini, wanapachika engine, wanapachika mpaka inakuwa ni pikipiki, wanatest. Lakini sisi tunafanya tu kuiweka pamoja, lakini kule kiwandani washaitumia wakaona inafaa, wakafuta program zote, alafu wakatutumia. Wewe unaona kabisa kwamba ndio mtumiaji wa kwanza, lakini wewe sio. Wewe ni mwongo. Wewe ni mwongo. Umedanganya kanisani. Na uongo ni dhambi. Haleluya. Umedanganya kanisani kwamba ndio mtumiaji wa kwanza wa simu. Sio. La Mungu pia ni hivyo hivyo, mchungaji. Wewe uliwahi kuishi kabla hujaja hapa duniani. Na ukienda kununua simu, Martin, wanakupa na warranty. Si hata TV mnapewaga warranty, unauliza jamani warranty miaka mingapi? Wanakuambia bana warranty hapa mwaka mmoja. Bana washajiridhisha mpaka mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Kile chombo kitakusumbua. Na Mungu ndivyo hivyo, alikuumba kabla. Ulikuwa kwenye kaulimwengu kengine pale kabla hujaja hapa. Hii ni second, hii ni ya pili hii. Kwa sababu Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 anasema kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Bali ulikuwepo kabla hujaja hapa. Yaani ulikuwa unatumika pale kama prophet, kama apostle kule. Mungu akakuona unafaa. Kwa sababu pia Ufunuo inasema kwamba kabla ya kuwekwa katika misingi, Ufunuo sura 8, kabla kuwekwa kwa misingi ya dunia alichinjwa mwana wa Adamu. Ina maana kwamba kabla dunia haijakuwepo Yesu alikuwa amekwisha chinjwa, alikwisha kusulubishwa. Kwa hivyo yeye alikuja kusulubishwa duniani ni ya mara ya pili, lakini aliuawa kule miaka mingi sana kule kule kwenye ulimwengu ule. La Mungu kabla hajakuleta hapa alikutengeneza, akakufanya kuwa nabii, akakuhakiki jinsi ambavyo mchina anavyohakiki simu, akakuona unafaa. Usingekuwa unafaa asingekuleta hapa. Kama mchina ametengeneza simu au EPC ameona haifai, asingeileta sokoni, ingebaki kiwandani. Lakini baada ya kuona inafaa akasema ngoja nipeleke Tanzania. La Mungu ni hivyo hivyo, alipoona unafaa akasema ngoja nimtume Alex aende, akanileta hapa duniani. Mungu anakuamini 100%, unaweza. Mungu anajua unaweza, ndio maana amekuleta hapa, unaweza. Unaweza katika jina la Yesu. Usingekuwa unaweza, usingekuja hapa, ungebaki huko huko. Lakini Mungu alikuhakiki kama Yeremia alimhakiki, akaona Yeremia unatosha. Mimi unatosha, nenda. Mimi ni darasa la 7, yes, unatosha, utafanikiwa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mume wangu ni kichomi. Hata wewe ni sijui ni kinini. Utatoka kwa jina la Yesu. Utatoka kwa jina la Yesu. Haleluya.
Alikuhakiki akaona huyu unafaa, ndio maana umekuja hapa. Usingekuwa unafaa ungebaki huko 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 huko, ungebaki huko. Lakini amekuhakiki, ambao huyu mtoto wangu anafaa, anaweza akafanya biashara, anaweza akanitumikia, alafu akakutuma duniani. Umekuja hapa unaanza kuogopa, mimi siwezi, mimi ni mwanamke, mimi sijasoma, sijui Kiingereza. Alikwambia wanaoendaga Amerika wanajua Kiingereza wote. Nenda Amerika, hata wale ambao wanajua Kichaga wapo, Wakuria wapo, ambao tujui ABCD wapo. Kama ni kimataifa utaenda kimataifa. Hivyo hivyo utatafuta mkalimani atakuwa anakutafsiria. Unaongea Kiswahili anatafsiri Kiingereza, lakini umekanyaga Amerika katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mbona Muhindi anatoka pale anakujaga hapa, wanazungukaga na mabinti na vijana wa Kitanzania hapa mjini, wanauza vyombo na nini na nini. Hata Kiswahili hawajui, hata Kiingereza hawajui. Wao wako busy wanaongea na wale vijana wao. Sasa Mtanzania anasema hivi vyombo vinauzwa shilingi kadhaa, lakini biashara imefika. Na amekanyaga Tanzania, ametoka kule kwao, amekanyaga hapa. Utaenda mbali katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Nampenda binti yangu Lydia, nampenda. Anaambia dadi, mimi nataka kuwa kama Mama Samia. Anaambia dadi, nikiwa kama Samia na kuhamisha hapa tunaenda Dodoma. Akasema yes my daughter. Safi sana. Kamwambia lakini usimwache mama yako. Twende naye. Safi sana. Na nipo moyo mwanangu nikuombee. Hapo asubuhi anakuwa anaona maskani wanafanya nini? Wanafanya mazoezi asubuhi ile sema kamanda wanafanya mazoezi asubuhi. Sema dadi mimi hii nataka niwe kama Mama Samia, niwe naruka huko angani. Anambia lakini dadi nitajenga Dodoma na nitakupeleka Dodoma. Akasema yes. Kwa hiyo kajiuliza, kumbe ile nyumba niliweka pale ni matakataka. Ni kibanda cha kujificha tu kwa muda. Lakini wakati Bwana ukifika tunaenda majuu. Haleluya. Nataka nikwambie unaweza katika jina la Yesu. Unaweza katika jina la Yesu. Utafanikiwa, utainuliwa, uzao wako utainuliwa katika jina la Yesu. Pokea Roho Bwana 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 kwa jina la Yesu. Pokea Roho Bwana kwa jina la Yesu. Pokea Roho Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Naomba kidogo, naomba kidogo. Sikiliza wapendwa. Sikiliza wapendwa. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, ishara ya kwanza ni sawa na simu. Ukiwa na simu, usiniulize kwa nini tunaomba. Tunaomba kwa sababu hata simu ulionayo kwa unaenda kuchomeka kwenye chaja, unaongeza moto. Amen. Unachomeka kwenye moto ili moto ingie kwenye simu. Na sisi tunaomba maana tunataka kujichaji. Tunachaji roho zetu ili tuwe na fire ndani yetu, tuwe na moto ndani yetu. Haleluya. Na mahali penye moto, kansa ikai, uvimbe haukai, magonjwa yakae, roho za giza zikae, takataka zikae, lazima ziondoke kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukiona umepoa, unaamka asubuhi, kiuno, tumbo, bebe, una miaka mingapi? 30. Miaka mingapi? 45. Hey, mimi nashangaa watu wengine sana. Unashangaa anaenda kwenye kioo, anajiangalia, anasema umezeeka. Bwana apewe sifa. Jamani, jamani. Wewe jiangalie, sema yani ndio Kwanza na kwa binti jamani. Kwanza na kwa binti. Asubuhi ukilala ukiamka kwa kifua, kiuno. Ukipigiwa simu sema ndio uzee unaingia hivyo. Ukweli utaingia na utaenda chini kabisa, mimi nakwambia. Ndio uzee unaingia, uzee ndio unaingia. Tunazeeka. Utazeeka wewe, mimi sizeeki mimi. Haleluya. Mimi sizeeki kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema tutahuishwa, tutavika nguvu mpya. Hiyo ndio siri ya Bwana. Pastor, mngojee Bwana atavika nguvu mpya. Unavika nguvu mpya, unakuwa kama tai. Kama nyoka mwenyewe hazeeki, nyoka hazeeki. Nyoka akizeeka, mtu wa Mungu anatafuta jiwe, anaenda analala kwenye jiwe, kisha anajibandua lile gamba, nyoka anakuwa kijana, anatoka. Kama nyoka anakuwa kijana, sembuse wewe, sembuse wewe. Ukiomba unaamka asubuhi, magoti, sijui nini, hakuna fire, hakuna fire. Wewe ni friji, hakuna fire, huna moto. Mahali penye fire, hey, ukiona tembea ni raba baba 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 baba. Yaani hata mchawi mwenyewe anapisha barabarani. Lele bekataka yaga daga taka rakate. Kama ni kijana wewe ni binti. Kuna kijana anasubiri kukusogelea mwanamke fire. Leka pakatalaka rakate. Yaani kijana akija kukutongoza mpaka ajipange kabisa, ajipange unampiga power. Anaanguka pale katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini kama ni baridi, wewe ni binti, unatongozwa unang'ata vidole, vitaisha kama una ukoma. Natoboa toboa chini. Lakini kama ni fire unatoa jicho kama gololi. Unaambia unataka nini? Kijana unataka nini? Kijana unaona anasepa. Lakini kama ni baridi unajikata vidole. Utaishia kujikojolea. Lakini kama ni moto unatoa jicho. Unataka nini? Mimi naitwa Agnes. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niambia kijana ulikuwa unasemaje? Nilikuwa nakusalimia tu. Hao ni wale fire. Moto. Ndio maana kuna mwanamke mmoja nilikutana naye pale pale, nilikuwa nakaa naye pale jirani kwangu pale pale jela pale. Yule mama ni moto. Yule mama ni moto. Akipita pasta, akipita mtaani ni raka taka paka raka kama generator. Rakete karaka taka raka. Kasema mama, wewe ni bwana, wewe ni bulldozer. Raka taka raka taka raka. Mpaka hata wapangaji wenyewe wanamwogopa huyo mama. Ni bulldozer hatari. Fire. Lakini kama una Roho Mtakatifu, baridi. Unakuja kanisani tunakuboost kidogo, unakuwa fire. Ukitoka hapa baridi, narudi pale pale. Unasubiri tena ibada nyingine uje kubustiwa tena. Si unajua tuna zile charger za kuboost simu eh? Hey. Sasa ndio ile unatembea na charger ile ya simu ile. Ukiona ngome inataka kukata una boost pale ili utoboe toboe. Lakini kama una Roho Mtakatifu, ishara kwanza ni kunena katika lugha. Unaanza kunena katika lugha. Hausubiri uongozwe kwenye maombi. Unalipuka. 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 La mahali penye moto nimekwambia, ugonjwa utakaa kwenye mwili wako. Vimbe hautakaa kwenye mwili wako. Jini halitakaa kwenye mwili wako. Hakuna takataka inaweza kwenye mwili wako. Wataishia kugusa vitu vyako, lakini sio kugusa mwili wako. Labda wawe ni kibali maalum kutoka kwa Mungu mwenyewe. Shetani anajua, ana akili. Unajua shetani hajaja leo, pastor. Hii dunia anaijua kukuliko wewe. Wewe umekuja jana, una miaka 20, 30, 40 hapa. Shetani alikuwepo kabla babu yako wa babu yako, alikuwepo hapa duniani hapa, alikuwepo hapa. Anakujua fika. La anajua huyu ni moto, huyu ni baridi.
Chakula cha moto, huyu ni kiporo. Kuna mahali pengine haruhusiwi kukanyaga wala haruhusiwi kukatiza. Baraka lile anga ni moto, haruhusiwi. Akipita ana madhara, lazima apate madhara. Kwa anakwepa lile eneo. Mimi ninachukia na ninakataa. Leo nimeokoka na mtumikia Bwana, ndani yangu niwe na ugonjwa, nakataa kwa jina la Yesu. Na wewe ninakataa kwa jina la Yesu. Ya kwamba mnakuja kunisalimia. Hata juzi nilikuwa naambia mama Apostle, mimi wakati Mungu ameona muda wangu umeisha, anichukue tu. Kila nikiwa natembea anichukue. Niende Mount Meru nimelala. Napumulia oxygen. Bwana apewe sifa. Unachokataa ndicho kinachokuwa. Umelala, mnaniletea uji. Apostle kunywa uji. Apostle kunywa uji, kunywa uji. Sio mimi. Sio mimi, na pia kataa. No, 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 no. Hapana. Ile hali namtumikia Bwana, mimi ninakataa. Bwana apewe sifa. Leo umelala hapo umetungia madripu, umechoma mashindano hapo, imekuwa kama ni masifa. Unakuja uje mgonjwa. Nileteni chips mayai. Wagonjwa wengine unajua wazungu wa kuigiza. Akiumwa ndio sehemu ya kula vizuri. Maana muda huo akiagiza kitu lazima kije. Lazima ale. Lazima ale. Sasa umekaa pale kwa kama masifa. Unatakiwa unasimama unakataa. Hapa haingii kansa hapa. Uvimbe haukai hapa. Maumivu hayakai hapa. Kisukari hakikai hapa. Pressure haikai hapa. Hapa lazima itoke. Ama zangu ama mazako ugonjwa lazima utoke kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Ya. Unakataa. Ukiwa fire, pepo lenyewe linakuogopa. Likitaka kuja kwako lazima lijipange. Maana likija kichwa kichwa utalilipua. Lakini pia yana viwango, pia yana viwango. Kwa haji hivi kama anavyoingia toilet, ajipange. Kama kufunga lenda lifunge na lenyewe. Maana shetani anafunga pia, usifikiri afunge, anafunga. Lifunge lichalae ndio lije kukukabili. Lakini bado pepo ni pepo tu. Kwa mtu mwenye nguvu za Mungu, liwe hata ni baba pepo linatoka. Liwe hata ni shangazi pepo linatoka. Liwe hata kama ni babu pepo linatoka. Liwe sijui ni pepo gani, sijui Lucifer mwenyewe anatoka. So long as una nguvu za Mungu, kila kitu kinaondoka mbele yako. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Tutakapoanza kuomba, tutaanza kuchochea. Tutaanza kuchochea moto ndani yetu. Jinsi ambavyo unavyochaji simu, ndivyo moto utakavyoingia ndani yako. Utaanza kunena katika lugha mpya. Wale ambao hamjawahi kunena katika lugha mpya, mtaanza kunena katika lugha mpya. Wale ambao wamepoa katika eneo la kunena kwa lugha, mtapokea nguvu mpya. Mtaanza kunena katika lugha mpya. Tutaingia katika maombi na tutaomba. Tutaomba. Na kilichokaa ndani yako kitasarenda na kuondoka chenyewe. Narudia tena, kitaondoka chenyewe. Narudia tena, kitaondoka chenyewe. Yao ni maumivu yataondoka yenyewe. Ugonjwa utaondoka wenyewe. Kila kitu kitaondoka. Kitaondoka. Bwana apewe sifa. Nishaambia hapa mara nyingi, unamtumikia Bwana na unaumwa. Hakuna watu wanafiki kama baadhi ya walokole. Anasema baba, anasema Yesu anaponya wakati wewe mwenyewe una ugonjwa. Yesu anabariki, wewe mwenyewe huna hata 100 kwenye mfuko. Hao ndio walokole hao.
Haleluya. Lakini kama Yesu anaponya, ni kweli anaponya. Anabariki, ni kweli Yesu anabariki. Anainua, kweli Yesu anainua. Huyo ndiye anayetaka utembee naye, ndiye Yesu anayetaka utembee naye. Haleluya. Aanze kwako kabla kwenda kwa mtu mwingine. Aanze kwa kabla hajaenda kwa mtu mwingine. Leo moto unawaka. Sema tena moto. Sema tena fire. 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 Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba, anza kuomba. Unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Unaweza kupiga magoti, piga magoti. Unaweza kusimama, simama. Nataka tuone mbele za Bwana kwa dakika mbili, kila mmoja kaombe. Rapakatekaratea. Baba, katika jina la Yesu, achilia uwezo na nguvu zako za Roho Mtakatifu juu ya watu wako, wale waliopoa, nawasha moto ndani yao, wale waliopoa, nawasha moto ndani yao, nawasha moto ndani yao, moto kwenye viungo vyao, moto kwenye kichwa, moto kwenye kifua, moto kwenye tumbo, moto kwenye kiuno, moto kwenye miguu, moto kwenye viungo, moto kwenye bandama, moto kwenye ini lake, moto kwenye figo, moto kwenye moyo, moto kwenye mapafu, moto kwenye ngozi yake, moto kwenye viungo, moto kwenye ngozi. Rakatakayatea, lekeregetekarata, reyesekerekete, lekekaragaterataya, leseketekarata, rapakaregetea, lekesekete, riposakataya, karakatakarate. In Jesus' name. Weka mikono juu. Funga macho yako. Nataka usiongee. Usiongee maneno ya kawaida, lakini hakikisha unanena katika lugha tu. Nena katika lugha mpya tu. Hujawahi kunena katika lugha? Sauti au lugha itakayokuja katika kinywa chako, nataka kuendelea kuitamka hiyo sauti au hiyo lugha, endelea kuitamka kwa haraka. Endelea kuitamka kwa haraka. Lugha itakayokuja katika kinywa chako itamke kwa haraka haraka. Nataka unene katika lugha. Nataka unene katika lugha. Nataka unene katika lugha. Nataka unene katika lugha. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Niko tayari kwa ajili ya ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema e Bwana, niko tayari kwa ajili ya ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, karibu. Roho Mtakatifu, karibu. Roho Mtakatifu, karibu. Roho Bwana, karibu. Roho Bwana, karibu. Lijaze, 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 lijaze. Lipe lugha mpya, lipe lugha mpya, lipe lugha mpya, lipe lugha mpya. Lijaze, lijaze, lijaze. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Rapapapapapa. Rekatakaregatakarakea. Pokea kwa moto Yesu. Pokea ujazo. Pokea. Nena kwa lugha. Pokea. Pokea. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Rapapapapa. Rapapapapa. Rapapapapa.
Weka mikono yako juu. Pokea moto wa Yesu Kristo na chile juu yako, ujazo nguvu za Roho Mtakatifu. Watumishi, naomba mtembee katikati ya watu, pita katikati ya watu, pita katikati ya watu, weka mikono juu yao, weka mikono juu yao, weka mikono juu yao. Endelea kunena katika lugha, endelea kunena katika lugha. Ulikuwa umepoa, unaweza kunena kwa lugha. Rapapapapapa lekeseketekerete lapapapapapa rakatakarate lekeseketekete rapapapapapa rapapapapapa reketeketekete lapapapapapa rakatakataya lekarakataka lepepepepepe rikasakataya rapapapapapa rakatakataya lepepepepepe reketekete ripapapapapa. In Jesus' name. Kila mmoja chukua hatua, sogea mbele. Chukua hatua, sogea mbele. Kila mmoja chukua hatua, sogea mbele. Kila mmoja sogea mbele. Watumishi watawasaidieni. Kila mmoja sogea mbele. Weka tu mikono yako juu. Unahitaji roho hii, unahitaji roho ya Mungu, unahitaji Roho Mtakatifu, unahitaji roho ya Bwana, unahitaji Roho Mtakatifu, unamhitaji Roho wa Bwana, unamhitaji Roho Mtakatifu, unahitaji kunena katika lugha. Mara nyingi umesikia watu wakinena katika lugha na ndani yako na matamanio, unatamani unene nao pia katika lugha mpya. Weka tu mikono yako juu, funga moyo wako, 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 funga moyo wako. Hesabu mpaka mara tatu, utaanza kunena katika lugha, utaanza kunena katika lugha, utaanza kunena katika lugha, utaanza kunena katika lugha. Funga macho yako, zama kabisa, zama. Kuwa na matamanio makubwa, kuwa ndani yako matamanio, kuwa ndani yako na matamanio, kuwa ndani yako na matamanio, kuwa ndani yako na matamanio. Tamani kitu ndani yako, tamani kitu ndani yako, tamani ujazo, tamani kujaa, tamani kujaa, tamani kujaa, tamani kujaa, tamani ujae, tamani ujae, tamani ujazo, tamani ujae, tamani ujae, tamani ujae. Rapapapapapa, rakatakatata, leketeketeketea, rapapapapapa. Mara ya kwanza pokea kwa jina la Yesu. Rapapapapapa, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena, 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 sha, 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 sha. Pokea mafuta, pokea mafuta, pokea Roho Bwana, pokea Roho Bwana. Mara pili, pokea. Raka, raka, rakatakata, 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 rapapapapapa, rakatakata. Sema asante Yesu, asante Yesu. Wala mnaweza kunena kwa lugha. Sema asante Yesu, sema asante Yesu. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Wala ambao hamjawahi kunena kwa lugha. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Watumishi, endelee kuweka mikono kwa watu. Pastor Dani, weka mikono kwa watu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mara ya tatu hiyo, mara ya tatu hiyo. Pokea, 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 pokea. Kaka, la katika jina la Yesu. Kaka, kwa moto wa Yesu, moto wa Yesu Kristo, rate na moto wa Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, pokea ujazo kwa damu ya Yesu, na mafuta juu yako, Roho Bwana yu juu yako, Roho Bwana yu juu yako.
Yako. In Jesus' name. Ripapapa, rapapapa. Za nguvu za Bwana, za uvuvio Bwana. Roho Bwana yu juu yako, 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 Roho Bwana yu juu yako. Pokea mafuta, pokea Roho Bwana. Lena kunuka, lena kunuka, lena kunuka, lena kunuka. Sa, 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 sa. Kaka, kaka, kaka. Rakata, rakata, kaka, kaka. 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 Riposekea, ripokatea, karakatakata. Moto na damu ya Yesu. Pokea mafuta, pokea moto, pokea mafuta, pokea moto, pokea mafuta, pokea moto, pokea mafuta, pokea moto, pokea mafuta, pokea fire, fire, moto, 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 moto juu yako, moto uko juu yako. Aya, pokea, aya, pokea, fire, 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 fire. Lena kuruka, lena kuruka, lena kuruka, lena kuruka, Yesu, Yesu mbele za Bwana. Tena shekeregetea. Jiachie mbele za Bwana. Nena jinsi Roho anavyokuongoza. Acha kujizuia, acha kujizuia, acha kushangaa watu. Jiachie, jiachie, jiachie. Umetamani muda mrefu unene katika lugha mpya, umetamani upeleke katika viwango vipya, umetamani kwa muda mrefu. Jiachie mbele za Bwana, jiachie, jiachie. Nena jinsi Roho anavyokuongoza, nena jinsi Roho Bwana anavyokuongoza, nena jinsi Roho Bwana anavyokuongoza, nena jinsi Roho Bwana anavyokuongoza. Acha kujikausha, jiachie mbele za Bwana. Nena, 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 unajaa nguvu za Mungu zinakuja juu yako. Pokea mafuta, pokea lugha mpya, pokea lugha mpya. Holy Ghost, Bwana karibu. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, jiachie, nena kwa lugha, pokea, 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 pokea. Nena saa, ujae sasa, ujae sasa. Roho Bwana yu juu yako, Roho Bwana yu juu yako, Roho Bwana yu juu yako, Roho Bwana yu juu yako. Hiyo mpinga imefunguka. Lela, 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 lela. Lela, cha, cha, cha. Cha, cha, cha. Cha, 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 cha. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Weza Bwana juu yako. Lela kaluka, lela kaluka. Lela kaluka, lela kaluka. Pokea mafuta, pokea moto, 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 pokea mafuta. Lela kaluka, lela kaluka. Sharopana, sharopana. Ropopopopo, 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 ropopopopo. Raka, raka, Jesus, Jesus, pokea ujazo, nenda kwa lugha mpya, pokea ujazo, nenda kwa lugha mpya, pokea ujazo mpya, pokea nguvu mpya, pokea Roho Bwana, Roho Bwana yu juu yako, Roho Bwana yu juu yako, mafuta yako juu yako, moto uko juu yako, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Ratakataya, rata, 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 rataya, apapaya, rata, rakatakataya, ratakatayata, ratatatata, rakatakataya, riasakataya, ratatatata, ripapapa, rata, sa, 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 ujazo Roho Mtakatifu, nenda kwa lugha, nenda kwa lugha, nenda kwa lugha mpya, nenda kwa lugha, nenda kwa lugha, nenda kwa lugha, nenda kwa lugha. In Jesus' name. So shall it be. Kwa moto na damu ya Yesu. Pokea mafuta, pokea ujazo, pokea mafuta, pokea ujazo, pokea mafuta, pokea ujazo. Roho Bwana yu juu yako, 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 Roho Bwana yu juu yako. Pokea mafuta, pokea Roho Bwana, pokea lugha mpya, nenda kwa lugha mpya, nenda kwa lugha mpya, nenda kwa lugha nyingine, nenda kwa lugha mpya, lugha mpya, lugha mpya, lugha mpya. Pokea, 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 pokea. Tena.
Juu yako,